Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ala, mambo zenu, karibuni sana. Mimi naitwa Baby Mama, asante sana kwa support zenu. Leo nataka tuongelee, yani unajua, kabla sijaenda huko niseme hivi. Kuna watu ambao hawajui kutunza siri za ndoa ndani, si wanawake si wanaume. Kuna baadhi ya wanaume na wenyewe pia hawawezi kubeba siri za ndani, na wanawake pia hawawezi kubeba siri za ndani, kwa sababu unapokuwa na mtu ina maana mnakuwa kwenye mahusiano. Mnapokuwa kwenye mahusiano, mnakuwa kwenye mahusiano mazuri ya raha, mnakoseana. Si kwamba yeye tu anakukosea wewe kila siku, shoga yangu, hapana. Sio kwamba yeye ndo mdhaifu sana kupita watu wengine, hapana. Lakini inakuja swala, utakuta mtu kweli anaishi na mtu, wameishi kwa furaha, wanagombana. Yawezekana hata wewe mwanamke ukawa na makosa mengi sana kwa mwanaume, mwanaume akawa anayavumilia tu, akawa hawezi kwenda kuyasema sehemu yoyote, umeelewa? Lakini mwisho wa siku sasa mambo yanavyoenda, wewe mtoto wa kike unashindwa kutunza siri za ndani mwako, unashindwa kumtunzia mapungufu mume wako, unashindwa kusema haya si ya kwenda kuyachuja mambo, kwamba haya si ya kwenda kusema kwa majirani wala kwa marafiki wala kwa wazazi, haya ni kukaa nayo mwenyewe. Sasa issue inakuja mnapoachana. Hapo sasa ngoma linakuja. Bibi we, siku hiyo utaamua kumshikia mtu tarumbeta. Bwana alikuwa nifikishi, bwana yule anakibamia, bwana yule bahili kweli kweli, bwana yule kitandani si mtu, ni mara moja tu tinti kama jogoo anavyofanya, mara tatu imeisha. Bwana yule yani ni mwanaume yule, si mwanaume hata kidogo. Shoga, ulikuwa wapi kuyaongea hayo kipindi hamjaachana? Kama kweli huyu bwana naye ana kibamia, ana sijui ana mapungufu, anaenda mara tatu tu imeisha, sijui ulikuwa wapi kuhadisia kabla hamjaachana? Na sasa mimi nataka kujua hao unaohadisia unapata faida gani? Unapata faida gani hawa watu ambao unaenda kuwahadisia mapungufu ya mume wako? Mmeachana sijui na mchumba, unaenda kumhadisia mtu ili iweje? Iko ni kujidhalilisha. Unajidhalilisha wewe kwa sababu wewe ndio ulikuwa unaona na kibamia, ni wewe huyo. Wewe ndio ulikuwa unafanywa cha cha umeachwa, ni wewe. Kwa maana hiyo mapungufu yote unaenda kumhadisia mwenzio, ina maana wewe ndio unaenda kujifedhesha mwenyewe. Na kwa nini usiseme tu ukimwambia mtu kama mjaachana? Sasa kuna wanawake wakiachwa na wenyewe, basi siku hiyo mwanaume ataoga matusi. Wewe ulikuwa unifikishi, mwanaume gani mshamba, mwanaume gani msijui hivi na hivi. Mbona kipindi mko kwenye mahusiano ulikuwa umuone kama akufikishi? Ulikuwa umuone kama mshamba? Kwa hiyo ulikuwa unangoja mpaka mgombane muachane ndio utoe siri za mwenzio? Na nyinyi kina kaka sasa. Kuna wakaka wana tabia kama za mabinti na wenyewe ni wambea, kwa sababu unakuta mkaka, sisi tunachoamini sisi wanawake tunaaminigi nyinyi wanaume mna kilosha hapa cha kubeba matatizo, lakini kuna baadhi ya wanaume, si wote, baadhi yao hawanaga hiyo, wamewekewa tu hii sijui ya kumezea ugali. Maana mimi ninachojua hii ni ya kubeba, mtu anakuwa na koromeo la kutunza vitu. Lakini kuna wanaume na wenyewe wana mambo kama mabinti. Kuna mwanaume ukimwambia siri zako leo, kesho unakuta mtaa mzima zimetapakaa. Kuna mwanaume ambaye hajui kuweka kitu akasema tu hiki nikiache. Mwanaume anabeba mambo kama mwanamke. Unaweza kumwambia hivi, mwenzangu kilienda hivi, unampa siri zako za ndani, unamuelezea kama vile ni mwanaume, labda anaweza kuwa na ushauri mzuri. Kumbe umempa radio call, aenda akakutangaze huko. Sasa nawaambiaje? Hivi nyinyi wanaume hamnaga haya? Maana sisi tunavyojua umbea tunao sisi tu wanawake. Lakini nimegundua kwamba na nyinyi wanaume mpo baadhi ni wambea. Mpaka inafika sehemu wanaume wenzenu wanaanza kuona kuwahofia. Yaani huyu nikimwambia sijui itakuwaje. So nabaki unaenda kwa mtu kile unachomuuliza sikia, ah, okay. Anaitikia tena, ah, eh. Anashindwa kufunguka kwako kwa sababu ya umbea wako. Anashindwa, yaani kuna matatizo kweli mwanaume anamsibu mpaka anatamani aende kumwambia mwanaume mwenzake. Lakini anajiuliza, huyu nilimwambia tu kitu kidogo akaenda kusema. Leo nikianza kumuelezea mahusiano yangu itakuwaje? Na nyinyi wanaume pia mna tabia zile zile za kutoa mapungufu ya mwanamke. Unasikia yule mwanamke alikuwa ana, yani sehemu zake za siri zilitanuka vibaya, ndio maana nimemwacha. Ah, yule mwanamke hajui lolote kitandani kama vile gogo, ndio maana nimemwacha. Yule mwanamke sijui alikuwa hivi, yule mwanamke alikuwa gogo, yule mwanamke alikuwa, mbona ulikuwa naye? Sasa unahisi pale unamdhalilisha nani kwa mfano?
Sometimes unaweza kusema mwanamke alikuwa na umbile kubwa, kumbe wewe mwenyewe pia una mapungufu. Sasa unapoanza kwenda kumsema tu mwanamke, unamsema unatoa mapungufu yake ili iweje? Kwani huwezi kuwa unaanzisha mahusiano mapya bila kuongelea mahusiano ya nyuma? Kwamba tu nimepata sasa hivi mpenzi mwingine, tukaongelea ya haya sasa hivi tuliyokuwepo kwamba tumependana baby, tumependana. Usitaki kujua alikopita na huyu asitaki kujua ulikopita. Sasa unapoanza kunihadisia mimi mambo ya mpenzi wako wa zamani kwamba alikuwa anifikisha, wewe unajua kuliko yeye. Haipo kwamba hata siku mimi ukiniacha, na nyinyi wanawake msitu mnafurahia mnavyoambia nilimwacha, alikuwa hajui mapenzi. Wewe unajua nacheka. Bibi, kesho na wewe ukiachwa yako yote yako nje. Yaani nakwambia sasa hivi ni mambo kama vile wote tumekuwa wanawake, baadhi ya wanaume nao wamejiingiza kuwa kama wanawake. Mimi nachoka hapo. Mtu unapokuwa na mpenzi, si lazima uanze kumponda kwa mtu. Mmeachana kwa vizuri, kwa heri, kwa heri, mtasalimiana mkikutana, heza huko safi, mmeshindaje salama, imekuwaje safi. Lakini alikuwa hivi, alikuwa vile, alienda huku, alienda kulia, kosha inahusiana nini? Inahusiana nini? Na nyinyi wanaume muwe tu mnapata hata, yani muwe mnapata hata yani uoga kidogo. Muwe hata mnakaa chini mnajifikiria kwamba nyinyi ni wanaume. Sasa unakuta mwanaume mwingine rafiki yake anamwambia, huyu demu mimi simpendi, au huyu demu mimi nataka tu hivi, anayabeba anampelekea. Unajua nini? Mimi yani mimi wewe yule mwanaume hakupendi kabisa. Yaani kuwa makini sana, ashaniambia hakupendi. Anakuhusu nini? Mimi nimekwambia kama mwanaume tu mwenzangu. Sasa unapobeba kwenda kumwambia ili iweje? Waachane. Ukishaachana wewe unapata nini? Jamani, tunzeni siri zenu wenyewe. Usikubali kumpa mtu siri. Usimwamini mtu eti. Usimwamini mtu kabisa. Yaani usimwamini mtu, usiamini. Kusema huyu mtu mimi namwamini atatunza siri zangu. Siri za ndani zibebe mwenyewe kifuani. Mapungufu ya mpenzi wako yabebe mwenyewe. Usiruhusu eti huu mzigo nikamtulie na mwingine, mwingine naye tena kumtulia na mwingine na mwingine. Mimi nasemaga siku zote kwenye maisha yangu, hamna siri za watu wawili. Mimi ninachoamini, siri ikiwa kwangu tu ndo siri. Ikishaanza kuitoa kwa mtu sio siri tena. Hiyo siri sio siri ya watu wawili, mimi hapana. Hapana kwangu, naipinga kabisa. Kwa sababu sisi si malaika, ni binadamu, kuna kugombana, unajua. Lakini mimi ninachoamini, kama vitu vyako utavibeba mwenyewe, vikakufia mwenyewe, ukavibeba tu matatizo yako mwenyewe, asili za ndani za mume wako, mapungufu yake ukayabeba, utaonekana mtu wa maana kuliko watu wakienda kuanza kuyadisia hadisia nje. Lakini vile vile mtu unaweza kaa unashindwa kuvumilia, kwa sababu kuna matatizo unaweza kabeba mpaka ukasema huu mzigo natakiwa nikautue, nikayadisie. Angalia watu wa kwenda kutua nao huo mzigo. Angalia nani ambaye unampelekea haya matatizo. Mfano mzazi ukaenda kumwambia matatizo ya kijana wake au binti yake, hana uwezo wa kwenda kumtangazia sehemu nyingine, kwa sababu kwanza ataanza kufikiria huyu ni mtoto wangu, nikisema nitoe haya mapungufu yake najidhalilisha mimi. Kwa hiyo ukiona pamebana sana, nenda kamwambia mzazi kwamba bwana mama, mimi bwana yule mwanaume mimi hivi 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 hivi, au mama mimi mtoto wako kule hivi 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 hivi. Mama hawezi kwenda kusema eti ataenda kutangaza huko nje. Lakini pia kuna watu wazee wenye heshima, japo kuna wazee wengine na wenyewe ndo wale wale, tunajaribu kuangalia, je, huyu mzee ana busara, ana heshima, nikimpelekea hili je anaweza kalitunza? Maana ukishajua huyu anaweza kulitunza, unaweza kumpa hata huyo. Lakini wasimamizi pia wa ndoa kama wako vizuri na wenyewe unaweza ukawafuata. Na kama hujaolewa unataka umebeba mambo ya mchumba umechoka, mimi ni vizuri umpe mama au umpe baba. Yaani hao watu ambao kweli ukiwaambia watakupa kwanza ushauri, lakini vile vile siri itakuwa imefika kwa mwenye siri, maana itakaa siri haiwezi kuvuja. Kuliko hao marafiki ambao tunakutana nao kwenye mitandao ya kijamii, si Facebook tulikutana, si tulikutana kanisani, si marafiki tu limradi, si watu wako hapa siri zako. Tunza siri. Ukiona amekuchoka, wape wazazi wake au wazazi wako. Unaona nenda kwa msimamizi wa ndoa. Ukiona hapana, nenda hata kwa viongozi wa dini kanisani, mkaitwa hapo anapelekewa kesi nyingi, atatangaza za wangapi. Kwa hiyo unaweza kaenda hata kwenye viongozi wa dini wakakushauri kuliko kuamini hawa watu tu wa kawaida kawaida. Lakini vile vile mtu unaweza kaa unashindwa kuvumilia, kwa sababu kuna matatizo unaweza kabeba mpaka ukasema huu mzigo natakiwa nikautue, nikayadisie. Angalia watu wa kwenda kutua nao huo mzigo. Angalia nani ambaye unampelekea haya matatizo. Mfano mzazi ukaenda kumwambia matatizo ya kijana wake au binti yake, hana uwezo wa kwenda kumtangazia sehemu nyingine, kwa sababu kwanza ataanza kufikiria huyu ni mtoto wangu, nikisema nitoe haya mapungufu yake najidhalilisha mimi. Kwa hiyo ukiona pamebana sana, nenda kamwambia mzazi kwamba bwana mama, mimi bwana yule mwanaume mimi hivi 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 hivi, au mama mimi mtoto wako kule hivi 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 hivi. Mama hawezi kwenda kusema eti ataenda kutangaza huko nje, lakini Asanteni na kwaherini. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.